Tamatika za Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club mnyama dhidi ya ASEC Mimosas, lakini hapa wamegawana pointi. ASEC Mimosas pointi 1 pamoja na Simba Sports Club mnyama alama 1. Twende tukazungumza na mashabiki wa Simba ambao wamekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wametoka hawana furaha sana. Furaha zao ni za kawaida tu kutokana na mpira ambao umechezwa katika pitch. Tumekutana na mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Tulikutana wakati kabla haujaingia hapa uwanjani na sasa hivi tunakutana tena.
Ndio.
Kwanza wewe kama shabiki ulikuwa na imani kubwa sana kwamba hapo utapata matokeo, lakini mmegawana pointi. Kwako umeichukuliaje?
Hii kwangu nimeichukulia vibaya sana kwamba sio target zetu. Na maana inaonekana katika misimu hii miwili inaonekana sio mizuri kwetu, sababu hata msimu uliopita kuna mechi tulipoteza kabisa pointi 3 nyumbani, sio kutoa sare, tupoteza kabisa pointi 3. Na msimu huu unaonekana ni mbaya zaidi kwetu kwa sababu tayari tumetoka kwenye misukosuko na inaonekana kabisa timu bado haijakaa na kutengemaa ili kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ndio maana saizi kila mchezaji anaonekana hafai. Yaani Simba maana yake timu nzima inaonekana hakuna mchezaji, yaani wachezaji ni wakubwa na wachezaji ni wazuri na wenye majina makubwa, lakini mwisho wa siku wanaonekana wachezaji kama wa kawaida. Umeona, kutokana na performance iko chini mno kuliko mechi zote za Simba zilizopita.
Tatizo ni nini? Tatizo ni kocha? Kama kocha juzi katambulisha kocha mpya, tatizo ni nini? Tatizo ni kocha, tatizo ni uongozi, au wenyewe wachezaji hawana morali?
Ndani ya wachezaji kuna shida, na hii shida manake ipo kwa wenyewe viongozi. Mimi wachezaji si walaumu moja kwa moja. Wao najua wameajiliwa, watakuwa kufanya kazi yao kiweledi, lakini hatuwezi jua kinachoendelea ndani. Ili kwa performance ya leo niliyoiona, viongozi wana shida na wachezaji wa Simba. Haina ubishi. Hapa hata kama atakuja Guardiola, Simba hawezi kufanya vizuri kwa sababu wachezaji hawataki kujituma.
Hata aje nani?
Sasa kocha anafanya nini? Aingie uwanjani akacheze? Wachezaji hawataki kujituma. Maana inaonekana kuna kitu ndani. Sasa sijajua hichi kitu viongozi wanafanya kazi kwa kiasi gani. Kutoka tupoteze mechi ya goli 5 mpaka tunakwenda kwenye mechi ya Namungo, mpira mbovu, na leo tunakuja kuzirisha mpira mbovu zaidi kwa sababu ASEC tuliocheza nao miaka miwili nyuma sio ASEC hawa. ASEC hawa ni wabovu zaidi. Walikuwa wanaweza kuwafunga hata goli 5 hapa. Lakini leo hii tunapata kigoli kimoja chenye cha ajabu ajabu, bado hatuwezi kutafuta goli la pili, mwisho wanakuja kutafuta goli la kuchomoa na wamepata. Kwa hiyo wamefanikiwa wao kwenye mchezo wa leo. Yeah.
Katika uwanja wa ugenini wao wamefanikiwa zaidi kuliko nyinyi.
Wamefanikiwa, wamepata kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, na ndio maana walikuwa wanapoteza muda, mchezaji anaumia kutoka ataki, maana unaonekana kwamba wao walichokuwa wanakihitaji wamekipata kutokana na sisi tuliwapa nafasi ya kutafuta lile goli la kusawazisha na wamepata. Kwa hiyo viongozi wa Simba watakiwa wajitathmini, ndani yao kuna kirusi, atakiwa mapema akae pembeni ili ainusuru hii klabu, na bila kufanya hivyo hii timu haiwezi kufanya vizuri msimu huu. Na naamini kabisa katika mashindano hii ya kimataifa hatuwezi kutetea hizi nafasi zetu, kwa sababu waliokuwepo tunaotegemea tuko nao hawawezi kutetea nafasi. Kwa hiyo tukishindwa sisi kutetea nafasi msimu huu, maana tunaenda kuipoteza nafasi kimataifa.
Lakini tulipokuwa tunaongea before tujaongea hapa uwanjani, ulikuwa unasema kwamba Simba ina kikosi kizuri, Simba ina kikosi ambacho kinaweza kumfunga mtu yeyote ambaye anakuja mbele yake. Sasa hivi tena wanasema kwamba Simba bado kikosi hakiko sawa. Unahisi
Shida sio kikosi hakiko sawa, shida viongozi hawako sawa ndani ya management yao mpaka sasa. Sababu wachezaji tunawaona wanavyocheza kwamba wachezaji hawajitumi, wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Maana shida haipo kwa wachezaji, shida ipo kwao. Sasa kama mchezaji hajitumi, wewe kiongozi unakaa naye vipi huko nyumbani kwa muda wote huu? Toka tumalize mechi ya Namungo tumecheza mechi gani nyingine zaidi ya mechi hii? Ni zaidi ya wiki moja. Kwa nini wasikae na kukaa nao na kujua shida iko wapi? Lakini shida ipo kwenye kocha. Hapa hata wamlete Guardiola kama nilivyokuambia, Simba hawezi kufanya vizuri kama wao wenyewe hawajitathmini. Shida ipo kwao viongozi.
Shida ipo kwa
Wachezaji wamesajili wazuri, wachezaji wana uwezo mkubwa, lakini shida ipo kwao.
lakini wengi wanaamini kwamba katika nafasi ya Zimbwe kule hakuna mbadala wake, at least leo kachezeshwa mtu kafanya kitu, lakini katika nafasi ya Kapombe kule hakuna mbadala wake. Unahisi dirisha dogo ni wakati sahihi wa nyinyi kufanya marekebisho katika klabu yenu?
Marekebisho yapo lakini madogo sana, kwa sababu wachezaji wamesajiliwa wapo ambao kucheza hizo namba wapo, mabeki wamesajiliwa wapo, lakini hawapewi nafasi. David Kameta Duchu alikuwepo Simba akatolewa kwa mkopo, lakini karudi tena Simba yupo. Sasa utaniambiaje mabeki hakuna? Mabeki wapo. Shida ya Simba ipo kwa viongozi tu, hakuna sehemu nyingine. Wao wakakae wajitathmini, waangalie matatizo yao kwa. Leo mechi ya kimataifa tunaingia hapa uwanja unakuta washabiki wa kuhesabu kama tunacheza na Ndanda hapa. Mechi ya kimataifa Simba haja kuingiza mashabiki kama hao. Hii yote inatokana na wao wanashindwa kujitathmini. Wao wakiona kwamba wameshindwa kuiongoza Simba, wakae pembeni, waiache Simba ikiwa kwenye njia. Wapo watu ambao wanaweza kuiongoza Simba. Hatujawaweka wao wakakaa milele pale. Wapo watu ambao wanaweza wakakaa pale na Simba ikaendelea.
Lakini tunasema kwamba shida haipo kwa mashabiki wengine ambao wanasema kwamba kwao shida haipo kwa viongozi, shida ipo kwa wachezaji wenyewe kwa sababu hawajitumi uwanjani. Tumeona mara kadhaa kuna mashabiki ambao wanaita press kwamba kuhakikisha kwamba viongozi hawana shida, shida ipo kwa wachezaji. Wewe unaungana nao mkono kweli
Mimi siungani nao hata robo, kwa sababu mchezaji asipojituma, mchezaji kaajiliwa na nani?
na kiongozi?
Si kiongozi. Sasa kama mchezaji hajitumi, unaona majukumu gani? Analipwa mshahara, Analipo bonus, sawa, analala sehemu nzuri, anapata kila kitu ambaye kinachohitajika. Leo mchezaji asipojituma, eti tuseme kabisa tumlaumu mchezaji moja kwa moja. Lazima tupeleke lawama kwa viongozi, kwani wachezaji hao tulikuwa nao misimu minne iliyopita wameongezewa wachache, lakini wachezaji tulikuwa nao walikuwa wanajituma. Leo kwa nini wachezaji hao tusiwaone uwanjani kujituma? Shida ipo kwa viongozi moja kwa moja. Watu wasipepese macho, wakae short and clear, wakae kati, wakae njia kuu. Umeona bwana, viongozi watakiwa wajitathmini, shida zao waziweke pembeni, waiache Simba ikiwa salama. Naamini kuna mtu kabisa haitakii mema Simba, basi anajijua haitakii mema Simba, akae pembeni ili aiache Simba ikiwa salama, kwa sababu tuna nafasi nne za kimataifa. Nafasi hizi na kuhakikishia, Simba wakishindwa kuzitetea mwaka huu, Simba inapotea na nchi inapotea. Hatuwezi, hakuna mtu akutetea hizi nafasi nne. Hao wanaoona wenzetu, unaona wanaweza kutetea hizi nafasi nne, wanakuja hapa wanaongea porojo tu, sawa, kama MC, lakini ukweli wameona jana wamecheza mpira gani pale.
Wanasema kwamba wao mpira wamemiliki, wao mpira wamecheza mzuri, sema matokeo hayakuwa upande wao.
Issue sio kumiliki mpira.
Tofauti na nyinyi mnacheza mpira mkipata goli moja mna relax.
Nikwambia kitu kimoja, kwenye mpira issue ipo kwenye kumiliki mpira, issue ipo kwenye kupata matokeo. ASEC Mimosas wamewaona asilimia kubwa wamekuja hapa wanasubiri kuchinjwa tu. Lakini mwisho wa picha walivyotuona na sisi tumekuwa dhaifu ili hali kuliko wao. Wakaja wakascore, wakapata walichokuwa wanakihitaji. Ndio maana wanaona wanapoteza muda kutoka wataki na nini, walichokuwa wanakitaka wamepata. Maana wao wanaonekana wamepata pointi 3 hapa. Sisi tunaona hatujapata point. Kwa sababu unaponiambia umepata pointi moja nyumbani, unatarajia nini? Na Simba mikakati yake ya kwenda robo finali inaanzia nyumbani. Simba huwa anashinda mechi zake zote za nyumbani. Leo hii Simba anatoa sare nyumbani, wategemea nini? Maana ni kupotea. Mwaka jana tumefungwa nyumbani. Maana tumepoteza pointi 3, tukaenda kusawazisha makosa yetu, tukaenda kushinda Uganda. Tukarudi kwenye njia, tukaenda robo finali. Sasa hivi tunatoa sare nyumbani mapema kabisa. Maana kuna shida iliyokuwa msimu uliopita, mwaka huu imekuwa mara mbili yake. Kuna viongozi ambaye hawaitakii mema Simba. Mapema tu waiache Simba ikiwa salama, wakae pembeni. Shida iko hapo. Lakini sio wanajijua.
Viongozi gani hao?
Viongozi wa Simba wanatambulika, ambaye sisi tumewachagua wapo. Na wapo ambaye Mo kawateua kwenye bodi yake wapo. Maana wajitathmini ili waiache Simba ikiwa njia kuu, kwa sababu Simba sio kucheza mpira huu. Simba hatembei kabisa. Hata Ndanda ina afadhali. Hii Simba kweli? Simba aliocheza na National sio hii. Tungecheza mpira na National tungepigwa goli 5 hapa hapa. Ile ilikuwa haijajituma vizuri, lakini haikucheza kiwango kibovu kama hichi. Kwa hiyo Simba viongozi watakiwa wajitathmini, wakae pembeni, waiache Simba ikiwa salama. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuwakingia vifua viongozi. Umeona bwana, kuficha maovu yao, lakini kwa sisi lazima tuseme ukweli. Viongozi wajitathmini, wakae pembeni, waache Simba ikiwa salama. Sababu sisi tunakuja hapa kutafuta furaha, hatuji hapa kutafuta kalaa. Leo wananchi hapa tungefungwa, wangeongea zaidi ya hapa tu walivyoongea. Lakini wameongea hapa na bado wapo wanaendelea kuongea. Lakini wameongea haya kutokana kwamba sisi tunasuasua, lakini wao ni wabovu zaidi kimataifa. Haina ubishi. Wao ni wabovu zaidi. Maana mpaka sasa washafungwa magoli 3, wamepoteza pointi 3. Pamoja wamecheza away, hii ni point. Kokote unaweza kupata matokeo. Lakini kwa performance ya timu yetu haitupi nguvu kuonyesha mchezo ujao tutapata matokeo. Sababu katika timu mbovu mwaka huu naamini hii ndio itakuwa mbovu zaidi.
Wewe.
Hii ASEC sio Simba, hii ASEC ni mbovu kuliko Simba.
Mbona mapema sana kuongea hivyo?
ASEC hamna timu kabisa msimu huu. Ilikuwa kupiga hata goli 5 hapa. Sasa tunashindwa kumfunga ASEC hapa. Tunaenda kumfunga nani? Kwa hiyo manake viongozi wajitathmini mapema. Kutusajilia kocha isiwe tija kutufunika vitambaa vyeusi. Wajitathmini wao ndani, azokuwa sio sahihi atoke mapema, iache Simba ikiwa salama kabla hatujachukua maamuzi magumu. Umeona bwana?